Bwana, ni mara baada ya Young Africans kuandika historia katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa kutinga katika hatua ya fainali ya kombe hilo kibabe kwa kumtoa Marumo Gallants kichapo cha mabao 2-1 katika uwanja wao wa nyumbani wa Royal Bafokeng, South Africa, mara baada ya mchezo wa kwanza kupokea kichapo cha magoli 2-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium. Wananchi sasa wanasubiri mechi kati ya USM Alger na ASEC Mimosas katika hatua ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika ili waweze kukutana katika hatua ya fainali. Mzee wa Kaliua yeye ameandika kuwa najikuta natokwa na machozi ya furaha kwa sababu ya kuwa miongoni mwa mashuhuda walioiona Yanga bora kabisa yenye kikosi safi. Kila nikikaa nawaza Yanga ilivyo bora, wachezaji wanavyojituma, wanavyopambana, nafurahia sana. Asante sana Mungu kwa kunifanya nishuhudie Yanga hii tamu ambayo kambini wanakula ugali sukari, lakini uwanjani ni moto mkali. Ukimwona Fiston Kalala Mayele unajua kabisa huyu ni mwanaume haswa, kwa maana katika mchezo wa leo assist ya goli la pili amewashangaza wengi kwa kumkimbiza beki wa Marumo Gallants na kumtapisha nyongo na akafanyiwa sabu mara baada ya wananchi kupata goli la pili. Je, nini maoni yako kuhusu alichokisema mzee wa Kaliua? Na wewe, hii ndiyo Yanga yako bora kuwahi kuishuhudia katika toka ulivyozaliwa mpaka sasa, kwa maana imeandika historia kuwa timu ya kwanza kufuzu katika hatua ya fainali ya kombe la Afrika, ikiwa ni kombe la shirikisho barani Afrika, na wakati wote wananchi wanaweza kulileta. Tusubiri fainali ya kwanza tarehe 23 na fainali ya pili tarehe 3, huenda kombe likatua katika ardhi ya Tanzania, na kila dua njema na heri zote wananchi basi waweze kutuletea kombe hilo la shirikisho barani Afrika.